Na jambo kubwa ambalo lina trend sasa hivi mitandaoni ni kuhusu jana tamko la kutolewa na Waziri Gwajima. Huyu ni waziri wa mambo ambayo ya kijamii yanahusiana na masuala yote ya kijinsia. Sasa jana mfanyabiashara mmoja maarufu sana ajulikanao kwa jina la Anko T amewezwa kuitwa katika ofisi za waziri mkuu huyo kwa ajili ya kutaja ni kwa jinsi gani ile biashara yake anavyofanya kwa namna tofauti, akiwa amevaa mavazi ya aina tofauti, akiwa yeye jinsia ya kiume. Watu wengi sana nimeona wakiwa na comment hili na hii leo ukipita kwenye peji yake ambayo ya Instagram akiwa ameposti baadhi ya mashabiki na comment ya watu walivyokuwa wanasema kwamba tatizo sio kutangaza biashara yake Anko T, bali namna vile biashara anavyoitangaza na vile anavyovaa, na waziri amemuunga mkono. Leo niko na moja kati ya mtu mchambuzi masuala hili, tuliangalizie kwa undani zaidi kuhusu swala hili la Anko T, kwa nini anavaa vile, yeye ana maoni gani kuhusu vile? Bwana, mambo vipi?
Freshi, tunamshukuru Mungu. Tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu ametusaidia tumeweza kutubu madhambi yetu, kwa hiyo tuko vizuri.
Tuko vizuri Ehe.
Kabisa.
Bwana Anko T swala lake limefikishwa, mashehe mbalimbali walikuwa wanalizungumza, lakini sasa limefika serikalini kwamba ile inaonekana kwamba anatangaza biashara ya jinsia moja, watu kujamiana.
Mimi nadhani katika watu ambao pia walikuwa ni wa kwanza kuzungumzia namna ambavyo Anko T anayafanya mitandaoni, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Walikuwa mashehe wanazungumza, walikuwa wachungaji na watu mbalimbali, lakini mimi pia ni mmoja kati ya wale watu wa mwanzoni ambao sikuwa nafurahishwa na namna Anko T anavyofanya mambo yake mitandaoni. Tunaelewa kwamba wote tunatafuta pesa, wote tunataka kufanikiwa, lakini kuna namna ambavyo pesa yako ukiitafuta halitaleta mashaka kwa watu wengine.
Ndio.
Hatukatai kwamba Anko T ni mfanya biashara, ana biashara yake, lakini namna ambavyo anafanya kutangaza biashara yake ni tofauti na tamaduni zetu za Kitanzania, ni tofauti na tamaduni zetu za Kiafrika. Yale ni makosa makubwa mno. Mtoto wa kiume, mwanaume ambaye baba na mama yako wamekuzaa ukiwa mwanaume, baba na mama yako walikuzaa, hawakuwahi kutegemea kama kuna siku moja utakuja kupaka lipstick, utakuja kupaka shadow, utakuja kutoboa masikio kwa sababu ya mambo kama haya. Kaka, sikufichi, wazazi huwa wanaumia mno kweli kweli, hasa wakimuona mtoto wao wa kiume ana dalili za ushoga ama shoga. Wazazi huwa wanaumia mno.
Ndio.
Kaka, wazazi hawa wanateseka mno, na ndio maana sasa hivi wanakwambia kwamba mzazi anaona ni vigumu kumlea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike.
Kabisa. Hata mashehe juzi nimeona mfano.
Kwa sababu ya haya hivi, kwa namna ambavyo Anko T anakifanya mitandaoni kwa staili ile, unadhani anaonyesha picha gani kwa vijana wengine wadogo ambao wanajitafuta kwenye biashara kama ile ambayo wanaifanya, au wanatamani kufanya biashara kama ile ambayo Anko T anaifanya? Wao si wataona kwamba ile ndio namna ya kutobolewa kwenye kazi, na wao watafata. Kwa hiyo kutakuwa kuna namna ya kutengeneza vijana wengi wenye tabia mbovu mbovu kama za Anko T. Kaka, ile sio tabia nzuri, na haya mambo sio ya kuyaficha. Mimi ndio kuzungumza hivi vitu, tukisema tuvifumbie fumbie macho, tuvioneonee aibu, ndio baadaye yanakuja kulipuka mambo sio.
Kabisa.
Leo hii ukipita mitandaoni kuna vijana wengi ambao wanafanya biashara hizi za maduka, kuuza nguo, kuuza nywele, sio nini, lakini ukiangalia mapigo yao, watoto wa kiume hao wamekuwa kama wanawake. Mtoto wa kiume anavaa kijora, eti anatangaza biashara ya nguo.
Mtoto wa kiume unakuta kabisa kavaa nguo ya kike, rafiki yangu anatangaza nguo. Kaka, haya ni matatizo makubwa. Nadhani kwenye Uislamu, kwenye Ukristo, hizi dini zote hazitaki, acha mbali hizo kwenye dini tu, hata kwenye tamaduni zetu za Kitanzania na za Kiafrika havitaki mtoto wa kiume ujifananishe na mwanamke, ni makosa Sasa namna ambavyo watu wakiongea, kuna watu ambao wanaaminiaminia haya mambo, umeona?
kabisa. Mm-hmm.
Imetokea kutoka mimi zungumza mara ya kwanza eti yo siko biashara, natangaza biashara. Jamani, kutangaza biashara ndio hivi?
Mnambania.
Yaani mtu eti anaonewa wivu kwa kipi? Kupaka lipstick. Mimi nipake lipstick eti nimuone wivu anko T? Kutoboa sikio ndio kuonewa wivu?
Maendeleo yake anapanda kwa kasi.
Maendeleo gani? Maendeleo ya kutangaza vitu ambavyo hatuvitaki katika nchi yetu. Zile ni dalili mbaya, na naomba mama yangu Gwajima, kama unanisikia, mama yangu Gwajima, kama unanisikia, kama umeona ulivalie njuga ili swala, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanatuharibia vijana wengi sasa hivi wameharibika kwa sababu ya mambo kama haya haya, kufumbiwa macho. Mtoto wa kiume huwezi ukapaka shendo huko na jinani mitandaoni, huwezi ukavaa mawigi mitandaoni, huwezi ukavaa nguo za kike mitandaoni, eti kwa kusema ya kwamba eti unatangaza biashara yako. Yaani watu wasizungumze kwa sababu unatangaza biashara yako. Biashara unaitangaza kwa namna hiyo. Wangapi wamefanikiwa na wanauza nguo
wakiwa wako fresh,
wakiwa hawana tabia kama hizo, biashara zao zinaenda vizuri
kabisa.
Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri, mama yangu Gwajima, haya mambo kwa kweli kwa sisi wengine ambao tuko vizuri yanatuumiza sana. Mimi ninapomuona kijana mwenzangu ambaye naamini mashine anaweza kufanya kazi, mashine ya kazi, anapotea kwenye namna kama hii, huwa nakaa nasononeka sana. Cha kwanza cha kwanza nawaonea huruma wazazi wake waliomzaa.
unasema hivi,
Kuona wazazi wanateseka, hata kama una pesa, lakini wazazi wakiona mtoto wao kwenye mazingira haya, kwao ni maumivu Hata uwajengee manyumba au wazazi wape pesa, lakini mzazi anafurahia amuone mtoto wake wa kiume ni shababi.
kabisa.
Mzazi anafurahia, ana feel proud akiona mtoto wake wa kiume anamletea jukuu nyumbani. So asikie taarifa mbaya mbaya, mtoto wako yuko mjini Dar es Salaam, lakini kazi yake ndio hii. Sasa ndugu yangu, hebu angalia kwa design ile.
Moja kati ya andiko ambalo ameandika amesema kwamba yeye alipambana sana na maisha. Sasa katika andiko lake kidogo limezua gumzo.
Nani
Sasa kama yeye anko T, sasa kama hata kama umepambana sana na maisha kwa namna vile unavyoitangaza biashara yako na kuna njia gani ambazo ulizofanya mpaka ukatoboa Ndio kitu ambacho wanajiuliza sana.
Hivi. Hivi. Mtoto wa kiume umezaliwa ili iweje?
Kiume ni
Mtoto wa kiume umezaliwa ili upambane. Umeona? Kwa maana hiyo kama ingekuwa ya kwamba kupambana, kuna muda ukifikia mwisho wa kupambana unatakiwa uwe kama ambavyo anajiweka Anko T sasa hivi, kungekuwa na watu kwa design kama yake wengi. Kaka, mimi sikufichi, mimi nimepambana kaka. Mimi mpaka unavyoniona hapa, kuna muda mpaka niliwahi kuikimbia hii Dar es Salaam. Niliikimbia Dar es Salaam nikaenda nchi jirani kaka. Nikatoka nchi jirani nikarudi tena Dar es Salaam. Dar es Salaam ikawa ya moto tena, nikaondoka tena, nikatembea huko kaka. Mimi nimepambana, ndio maana muda mwingine nazungumza mimi kwa namna ambavyo life langu nimelipitia. Kama ingekuwa kuna vyeo vinatolewa, sasa hivi ningekuwa na cheo kikubwa sana kaka. Nilipita njia ngumu, lakini nimesema I'm still mwanaume. Siwezi kutoka kwenye wanaume. Au sio babu?
Haujaingia kwenye njia
Kwa sababu ningekuwa na tamaa ndo ningekuwa kama haya ambayo hapo kina yaani kusikiza nikwambie, mjini hapa kuna watu matajiri.
Ndio.
Nikwambie, kuna matajiri ambao ni special. Wanasubiria vijana ambao wanatafuta mtelezo.
Mseleleko.
Mseleleko. Yaani kuna wazee special wanasubiri tu mzee waone mtu fulani katele anataka laini laini, ili mradi wamba. Kaka, sijui umenielewa?
Ehe, nakuelewa.
Kukupa milioni 20, kukupa crown mpya uvimbe nayo mjini, kwao kitu cha kawaida.
Lakini unataka
Nakwambia, anachokwambia. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wapo vijana wengi sasa hivi ambao Wanapenda maisha hayo ya mseleko. Hataki kupambana kutafuta pesa. Ndio haya matokeo yake ambayo yanatokea. Kaka, watu wengi wanauza nguo tunawaona kinavunja, wanauza nguo.
Ndio.
Umeona? Tena za kiume na za kike. Ukisha kumuona, yaani ukishaona oh dume, ile kama jifunza dume unaona wewe kweli mwanaume. Anko T rafiki yangu unatuzia nywele rafiki yangu za wanawake unafanya hivi. Jolijo, mjue Jolijo? Anauza nywele za kike na tunamjua kama anauza nywele, mawigi nini. Lakini kama Jolijo anafanya mambo kama haya. Mtu kama huyu ni tabia zake na serikali isimwangalie tu. Huyu sio kwamba akiangaliwa anajiharibia mwenyewe, anaharibu mpaka vijana wengine ambao wanatamani kufanya biashara kama yeye, nao wanaona ya kwamba hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuuza vizuri mpaka tuende na staili kama ya Anko T. Kwa watoto waliokuwa nyuma,
Wana wengine wameibuka Mbeya.
Nakwambia kuna watu wapo nyuma wanaona bana, staili kama Anko T ndo tunatoboa. Kwa wengi wanaharibikiwa na mpaka sasa hivi. Naamini tokea mwanzoni mpaka sasa hivi Anko T kuna vijana wengi tayari wameshaharibika kwa kumuiga yeye, kwa sababu tayari kishatazama mazingira kwamba ana pesa, amejipatia pesa kupitia hivi. Kaka,
Ndio.
Hakuna tangazo la kutangaza biashara yako kwa kujifananisha na mwanamke. Na ndio maana kuna siku niliwahi kusema, kuna msanii fulani nilikwambia, nilisema kwa nini huyu msanii marafiki zake wengi wanakuwa ni watu ambao wanadhaniwa ni mashoga?
Ndio.
Niwe kuzungumza. Umeona? Kwa nini marafiki zake wengi ni watu ambao wanahisiwa sio wenzetu?
Mashoga.
Inabidi achunguzwe kuna nini?
Wameleft.
Niwe kuzungumza. Sasa mimi naona kwamba kilio changu waziri amekisikia. Hili jambo sio la kulichekea. Huyu Anko T anaharibu vijana, anaharibu pia watoto. Hakuna biashara ambayo inatangazwa kwa aina hii. Tena asituharibie kabisa, hadi asituharibie kabisa. Hii Tanzania haina hayo mambo. Asituharibie kabisa, kama atakayo mambo ende zake huko. Lakini Tanzania hii mambo anataka kuyaleta Anko T sisi hatuyataki. Nakwambia Tanzania hii mambo anayotaka kuyaleta Anko T kwenye nchi yetu hatuyataki. Aende huko. Hao mambo hatuyataki.
Hamyataki.
Kama uwezi kutangaza biashara yako mpaka ujifananishe na mwanamke. Kupaka lipsheni ndio biashara yako iuze. Kutoboa masikio si kupaka nini lotion biashara yako iuze. Hayo mambo sisi kwetu hatuyataki. Nchi yetu haitaki hayo mambo. Dini zetu tunazoziamini pia hazitaki hayo mambo. Huko ni kuharibu vijana wetu na watoto pia. Kwa Mheshimiwa Waziri, nakuomba mama yangu, nakuomba ili swala livalie njuga. Hizi tabia sisi hatuzitaki. Kama kuna namna nyingine ambayo anaweza akafanya kutangaza biashara yake, afanye namna nyingine. Na hakuna mtu ambaye anaweza akamuonea wivu kijana ambaye anajifananisha na mwanamke. Yaani mtu amuonea wivu eti kisa unajifananisha na mwanamke eti unanionea wivu kwa sababu unafanikiwa. Au mambo gani ya ajabu ajabu? Sisi, wewe ni mtoto wa kiume unatakiwa uwe ngangari, ukaze. Mwanaume ni kukaza. Wewe mwanaume utakuwaje? Mwanaume utakuwaje namna hiyo? Mwanaume ni kukaza.
Ndio.
Kwa sasa hiyo ndugu yangu, shughuli inaonekana kabisa shughuli hamna. Shughuli hamna. Ndio maana yake. Shughuli hamna.
Anakwambia amepata mafanikio kimya kimya. Sasa hivi anaonyesha nyinyi
Wewe mtu gani unaonea wivu na tabia za kishoga wakati watu tunakuwa na huo shughuli nini anatuharibia?
Amepambana kimya kimya.
Anatuharibia watoto wetu. Anatuharibia vijana wa Kitanzania. Hiyo ndio neno hapo tunaweza tukazungumza.
Amepambana kimya kimya.
Hii anatuharibia watoto wetu na watu wote ambao wanasupport hii. Kwa sababu kuna watu wengine wanaona wameanza kusupport hii. Ni watu ambao pia nao watakiwa wahojiwe. Nakwambia yeyote ambaye atamuunga mkono Anko T kwenye hili, akamsupport Anko T kwenye hili, basi na yeye pia inabidi akae ahojiwe kwamba wewe kuna nini ambacho kinaendelea kati yako na Anko T. Yaani ahojiwe. Kwa sababu haiwezekani watu wanaona hapa pana shida, hapa panakwenda kuharibu maadili ya watoto, hapa panakwenda kuharibu maadili ya vijana wetu, wewe unapatetea. Eti mnamuonea wivu kwa sababu unafanikiwa. Na niwaambie watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike ndio asilimia kubwa mnasapoti watu ambao wanadhaniwa ya kwamba sio wanaume kamili, watu ambao wanadhaniwa ya kwamba ni mashoga. Watoto wa kike nyewe ni wanawake.
Kike.
Jinsia yenu ni jinsia ambayo haina watu hawaitilii sana nani, yani kwamba ni jinsia yenu ambayo hivyo. Lakini mtoto wa kiume akishaifurahisha mwanamke, cha kwanza anadhalilisha pia ndio wanaume wenzake. Umeona? Kwa hiyo msisapoti hichi kitu kwa sababu tunataka tusafishe hii nchi. Vijana wengi wanaharibika, nyinyi wenyewe wanawake mnalalamika kwamba siku hizi wanaume hakuna. Kwa hiyo hebu jamani, msisapoti hivi vitu. Hivi vitu ni chukizo mbele za Mungu.
Ndio.
Ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaomba watoto wa kike msisapoti vitu kama hivi. Msifurahishwe na vitu kama hivi vinavyoona mtandaoni. Kama kwa rafiki zake wengi wa kike mitandaoni. Na ndio wanamtetea. Kwa hiyo tuombeni wanawake, vitu kama hivi msivichekee, ni uchafuzi. Nyie pia mtakuja kuzaa watoto wa kiume kesho na kesho kutwa anaonyesha tabia kama hizi, utafurahia? Utaweka ushoga naye mtoto wako na tabia kama hizi? Kwa hiyo nyinyi watoto wa kike, vitu kama hivi ndio mwatakiwa muwe wa kwanza kukemea, kwa sababu hata kwenye Biblia kumeandikwa kwamba mwanaume akitoka nje ya wanaume wake ni chukizo kwa mama yake. Sio chukizo kwa mama yake. Hiyo kwa nini imeandikwa chukizo kwa mama yake?
Ndio.
Kwa sababu mama anatarajia kumuona mtoto wake wa kiume akimletea mkwe na mjukuu. Unaelewa?
Ndio.
Ni chukizo kwa mama yake. Kwa hiyo tabia hizi watu wa kwanza ambao wanatakiwa wazipigie marufuku ni wanawake, sio kutengeneza nao urafiki nao na kufanya kwamba eti nyinyi eti ndio mnanunua tena mawigi kwake mnamsupport tena. Kama watoto wa kike watakuwa kabisa wafoke nayo mambo kwamba hamna kununua chochote kwa sababu ya hivi vitu vyao ambavyo wanavileta. Narudia tena, kama wewe unaona ume left group, haupo kwetu sisi Anko T, turudishie hiyo vitu vyetu, virudishe hiyo vitu vyetu, avirudishe hivyo vitu vyetu.
Turudishie vitu vyetu,
Tunataka hizo mashine zetu. Hizo vitendea kazi vitakuwa wewe utakuwa na vitendea kazi vya nini wakati hauvifanyii kazi? Sio zetu.
Akafanyiwe saji.
Turudishie hivyo vitendea kazi vyetu, maana wewe urudi kujifanyia kazi. Wewe unapaka lipstick mtoto wa kiume,
unatoboa masikio mtoto wa kiume, unapaka wanja mtoto wa kiume.
Anabidi akafanyia
Sasa hivyo vitendea kazi kama wewe unavyoona, kuna watu wanavitaka hivi.
Wanavihitaji.
Kuna watu wanavihitaji. Hivyo unaelewa?
Wazo kimoja
Kwa sana hivyo kuna watu wanavihitaji. Kuna watu ambao wanatamani kuwa wanaume ngangari, lakini ukiangalia vyombo havifa. Kwa hiyo kama unavyo vyombo vyetu vizima vinafanya kazi, virudishe sehemu husika.
Vitulie.
Wewe ukafanyiwe surgery upewe hicho ambacho unakitaka wewe. Ndugu mwandishi, shukrani.